Sasa pasina kwenda kwa undani, tumeona mapungufu gani? Yako mapungufu kwenye sura ya finishing tu, umaliziaji. Kwa mfano watoto watafundishwa kwa kutumia mbao hizo za kuandikia, blackboard. Lakini finishing yake ukizikagua zote unaona kuna mapungufu. Ziko ambazo kona zake zile hazijanyooka, zina makorongo, ukuta wenyewe na zingine hauko smooth. Huwa kuna sehemu ya kuwekea chaki hakuna kwenye kuta zote. Sasa tuliosoma zamani tunakumbuka ubao ulikuwa na sehemu ya kuwekea chaki. Sasa mnakumbuka? Hakuna kwenye madarasa yote. Sasa nielekeze haya mkayarekebishe. Lakini ya pili, milango. Na hii ni changamoto kwenye miradi mingi kwenye halmashauri yetu ya jiji. Haya, ukija kwenye hizi tiles, angalau kwenye darasa ambayo tunazungumzia zinafanana zote na zinalingana zote. Lakini maeneo mengine unakuta hazijawekwa katika level nzuri, darasa la nyuma na la nyuma yake. Pale mbele mvua imenyesha, maji yametuama pale.
Na changamoto hizo wanazosema za maji vyooni, tulikuwa tumeweka mpira kutoka kuna kisima kule juu, lakini lilipokuja korongo likasomba ile mpira ikakatika katika. Kwa hiyo mtuombe mtusaidie kwa hilo. Hilo daraja kama anavyosema mjumbe lirefushwe liwe la juu kidogo, lakini pale chini yani kuanzia miaka mingi wanatengeneza, lakini korongo likija linasomba na nani.
Pia kama alivyosema mjumbe, kwa kweli vyoo hivi vinategemea maji. Sasa kama maji hayatakuwepo, kama ikiwezekana kisima kichimbwe hapa hapa kwa ajili ya matumizi ya maji. Asante.
Tumepita kuona mradi na tumeona mapungufu mbalimbali yaliyopo ambayo tayari jiji lilikuwa limeshatuma wataalamu kwa maana ofisi ya mhandisi kuja kutathmini baada ya kugundua hayo kabla hujaja mheshimiwa. Na tayari tumeshaweka kwenye akaunti ya shule milioni 37 kwa ajili ya kukamilisha vitu vyote kwa mujibu wa makadirio ya wakurugenzi. Na vitu hivyo tayari vimenunuliwa. Kwa taarifa nilizopewa na mwalimu mkuu, jioni ya leo vitakuwa vimefika hapa. Na kwa namna gani tulivyowasiliana na wenzangu kwa maana ofisi ya mhandisi na timu nyingine kule, tumekubaliana kesho kuleta timu ya halmashauri kuja kuongeza usimamizi. Tumegundua kuna changamoto ya nguvu ya usimamizi hapa.